Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe William Mwakilema amesema serikali haitokubali kitendo cha baadhi ya watu wenye nguvu kifedha kudhulumu ardhi ya wanyonge wilayani humo, hivyo kuagiza wataalamu kila mwezi kuwa na kikao cha pamoja cha kusikiliza kero kwa wananchi za migogoro hiyo. Akizungumza na wananchi wa mji mdogo wa Makuyuni wilayani Korogwe kwenye uzinduzi wa kliniki maalum ya kusikiliza kero za migogoro ya ardhi pamoja na kugawa hati kwa wananchi wanaotaka maeneo ya viwanja, amesema hatakubali watu wanaotumia nguvu ya pesa kusababisha migogoro.
Nimeelekeza katika wilaya ya Korogwe tuweze kuwatatulia matatizo na kero zao wananchi, na huu ni mwanzo tu. Ili jambo Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri sasa liwekwe kwenye ratiba kila mwezi. Itatengwa siku ya kuhakikisha kwamba watu wote wenye kero zao za ardhi wanakuja, wataalamu wote wanaohusika watakuwepo mahali pamoja, ili tuweze kuwasikiliza wananchi wenye haki waweze kupata haki zao, na hatutakubali kwamba wale watu wanaotumia nguvu aidha kwa kutumia vyoo vyao au kwa kutumia nguvu zao za kiuchumi au nguvu za fedha wanawadhulumu watu ambao ni wanyonge lakini wanazo haki zao.
Afisa ardhi wilaya ya Korogwe Selina Kimario amekiri halmashauri hiyo kuwa na migogoro ya ardhi katika kata zake ikiwemo ya mipaka ya ndani ya vijiji, kata na hata wilaya, na wanaendelea kutoa elimu ili kuidhibiti.
Halmashauri ya wilaya ina kata 29, vijiji 118 na vitongoji 20 vya mamlaka ya mji mdogo Mombo. Katika utoaji wa huduma za ardhi kumekuwepo na migogoro, malalamiko na kero mbalimbali kutokana na ardhi ni rasilimali isiyokuwa wala kuongezeka. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo kumekuwa na changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Aina ya migogoro ambayo tunakutana nayo ni pamoja na migogoro ya mipaka ya vijiji, migogoro ya wilaya na wilaya au halmashauri na halmashauri, migogoro ya matumizi ya ardhi, mathalan migogoro ya wakulima na wafugaji na maeneo ya huduma za jamii, migogoro ya mipaka ya viwanja na migogoro ya milki.
Mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Korogwe Yusufu Shekarage amesema katika kutatua migogoro ya ardhi wameandaa viwanja 7,000 ambavyo vitauzwa kwa wananchi mbalimbali kwa bei rafiki, kwani maeneo yaliyopimwa hupunguza migogoro.
Viwanja 7,000 ambavyo tunategemea kuvigawa katika kipindi hiki. Sisi kama baraza la madiwani, mimi nikiongoza baraza na mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Shebila Idi Shebila, tumepunguza bei ya viwanja kwa 50%. Jamani, tupongezeni sana. Lakini moja ya halmashauri kubwa ni pamoja na halmashauri ya wilaya ya Korogwe, kwamba halmashauri yetu ina kata 29, vijiji 118, vitongoji 610.
Baadhi ya wananchi waliopewa hati na wale waliosikilizwa kero zao wameishukuru serikali ya wilaya kwa utaratibu huo, kwani utaweza kusaidia kupunguza migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ni sugu maeneo mengi.
Ushauri wangu ni kwamba serikali ijitahidi kupima maeneo. Migogoro ya ardhi ni mikubwa kwa maeneo yasiyokuwa na hati, kwa sababu yanaweza akaleta taharuki, pia hata kukosana amani, pia kusababisha hata vifo, kwa sababu pia kwenye jamii nyingi tunaona watu wengi wanapata matatizo, inapelekea hata mtu unashindwa kufanya maendeleo yako kwa wakati kutokana na migogoro hiyo.
Nimefurahi sana kupata hati zangu, hati miliki za maeneo yangu ya makazi yangu. Kwa hiyo nawashauri wananchi wenzangu, kila mwaka afuatilie kwenye ofisi za ardhi, aende akalipe gharama za hizo hati.
Naomba serikali iwape vipaumbele vijana kwenye swala la umiliki wa ardhi. Kama kuna mikopo ambayo inaweza ikatolewa ili mradi kijana aweze kupata hati miliki au aweze kumiliki ardhi. Kwa sababu vijana tuna shughuli mbalimbali, unaweza kufanya kilimo, unaweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikatupunguzia adha mbalimbali za vijana. Kama unavyojua matukio mengi yanafanywa na vijana kwa sababu hawana ajira, wengine wamesoma hawana ajira, lakini kwenye hii fursa kama hii ya viwanja, serikali ikiweka kipaumbele zaidi kwa vijana.
Halmashauri ya wilaya ya Korogwe yenye jumla ya kata 29 zenye vijiji 118 imetangaza kuuza viwanja katika mji mdogo wa Makuyuni kwa lengo la kuendeleza eneo hilo. Kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.